Wakati narudi nilisikia kelele. Kelele nilivyokuwa nazisikia zinatokea maeneo ambayo mimi huwa niko mara nyingi. Ikabidi tukimbie tuje hapa. Kufika tukakuta gari la shule Glorious. Ili gari tulishawaambia mara nyingi, wameshatukosa kosa siku tugonga sana hapa. Hilo pamoja na Lucky Vincent Costa.
Mimi nilikuwa nimetoka dukani nikasikia ukunga, kukimbilia kaja kukuta mtoto amelala chini. Mama mmoja akachukua mtandio wake akamfunika. Tukio lilofuata niliona dereva akiwa anashambuliwa. Baadaye tukaamua ugomvi, dereva tukaomba apelekwe kituo cha polisi, akapelekwa kituo cha polisi. Askari waliofika wakafuata utaratibu wao wa kuchukua mwili na kila kitu kikaenda sawa, japokuwa inashtua kama mama, inashtua kwa sababu hata mimi na mtoto wa marika hayo.
Naam, hapa ni katika mtaa unaojulikana kama Mbauda ndani ya jiji la Arusha. Siku ya leo Agosti 28 majira ya saa 2 asubuhi lilitokea tukio la mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 2 kasoro kugongwa na gari la shule la Glorious. Katika ajali hiyo iliyopelekea majeraha makubwa katika kichwa chake na kupelekea kufariki papo kwa hapo. Kiswahili TV tumefika kwenye eneo la tukio na tumezungumza na mashuhuda walioshuhudia tukio. Jina langu mimi naitwa Dekobi.
Sisi ni wakazi wa maeneo haya na tuna kijiwe chetu kiko hapa. Na mimi ni kiongozi kwenye kijiwe changu hapa. Leo asubuhi nimetoka nilikuwa napeleka watoto shule. Baada ya kupeleka watoto shule, wakati narudi nilisikia kelele. Kelele nilivyokuwa nazisikia zinatokea maeneo ambayo mimi huwa niko mara nyingi. Ikabidi tukimbie tuje hapa. Kufika tukakuta gari la shule Glorious. Ili gari tulishawaambia mara nyingi, wameshatukosa kosa siku tugonga sana hapa. Hilo pamoja na Lucky Vincent Costa. Tulishawaambia mara nyingi wakija waje kistaarabu. Sababu hapo ni maeneo kuna watoto wengi, kuna kona, kuna kanisa hapo, waje kistaarabu. Lakini hatuzani kama alikusudia ama hakukusudia. Kwa leo alivyokuja, hii sehemu hakuna njia. Tulishawaambia wao wanapaki kule, wachukulie watoto kule. Akaja akapitiliza paka huku kwenye hii kona hapo. Hapo hakuna njia. Mtoto anatoka ndani kwao. Kuna dereva toyo anatoka kwenye ile kona, akawa anampigia honi kwamba kuna mtoto mbele. Lakini kwa sababu alifunga vioo hakusikia. Akapita akamgonga mtoto moja kwa moja, akapita na mwili mzima wa mtoto. Alikuwa anaenda kugeuza gari, anageuza gari ajui kama kuna mtoto chini, akapandia kichwa cha mtoto tena. Ndio kumpasua kichwa, ubongo nje na kuweza kufikia hatua ya mtoto kuweza kufariki kwa jinsi alivyoweza kumgonga hapo. Lakini watu tulishawaambia mara nyingi, hii ni sehemu ambayo ina watu wengi. Wao wanakuja kwa mwendo wa kawaida. Hatumlaumu yeye kwa sababu yeye ni dereva na sisi ni madereva. Ndio maana tumechukua tu hatua ya kumpeleka kituoni. Hatutaka azurike, apelekwe tu kituoni kwa sababu ni dereva.
Na mtoto alikuwa na umri gani?
Ule mtoto nadhani
Mtoto ana miaka 6. We,
miaka miwili kasoro.
She.
Mwaka kama na miezi 6 7 hivi.
Ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Saa mbili.
Saa 2.
Saa mbili, saa mbili, saa mbili asubuhi.
Yafika saa 1:30 andika hiyo saa 2.
Ni saa 2.
Na kwa muda huo mzazi wake alikuwa eneo gani?
Mzazi wake alikuwa ndani anafanya biashara pale nje. Alikuwa ametoka kwa ajili ya kupeleka vitu vyake vya biashara, ameingia ndani. Mtoto huwa anatoka anamfuata mama yake nje. Wakati anatoka ni kona ya nyumba. Yaani ni kama mita 1.5 au mita 2 kutokea kwenye ukuta wao wa nyumba.
Si hapo apige kamera pale kwenye pikipiki, piga hapo.
Yaani kutokea mlangoni mpaka sehemu kama mita 2 kutokea ndani ya nyumba kutoka nje. Pembeni ya hii tenki la maji ya mita za maji hizi. Ni kama mita 2 kutokea hapo. Na hakuna njia. Hii ni sehemu yote ni ya bibi yake, ni mageti mawili hapo. Kwa hiyo kagongewa nje ya geti tu. Kama wananchi ni kwamba kikubwa sisi tunachojifunza ni kila mtu aweze kukaa na watoto wake vizuri. Lakini kwa sababu ni mazingira ya nyumbani, hawa wanaokuwa wanakuja kuchukua wanafunzi, wao na vituo vyao maalum vya kuchukulia wanafunzi. So kuingia mpaka ndani kwenye mazingira ya watu ambapo mtoto anaweza akatoka anajua ni mazingira yake ya nyumbani ya kuchezea. Sababu hii sio sehemu ya kusema usafiri unapita, hakuna njia. Kwa hiyo usafiri unapokuja mtoto hawezi kujua kama kuna usafiri unapita huku. Kama ni mazingira ya nyumbani, ni ndani pembeni ya geti. Yaani ni nyumbani mita 1.5 mita 2 hapo.
Kwa majina yangu mimi naitwa Dina Malia Kilukumai. Niliamka asubuhi nikawa nafuata vitafunio kwa Mama PT, Mama Patriki. Baada ya kufika nikapishana na gari la shule. Nilipopishana na gari la shule, baadaye kama dakika 2 hivi dereva akanisalimia akanipita. Dakika 2 zifuatazo akaniita akaniambia njoo kwa sababu kuna mtoto ameingia chini ya gari.
Kwenda kumwangalia ndio ule mtoto ule mama aliyokuwa anafuata vitafunio kwake. Kwa hiyo baada ya hapo akasema ilikuwa bahati mbaya na hakumuona pia, ndio tukio lilipokuwa hivyo.
Wewe kama mwanamke umejifunza kitu gani kutokana na ile tukio ambalo limetokea?
Nimejifunza kuwa be careful na watoto pia, kwa sababu tuko wa asilimia kubwa wazazi tuko low sana kwenye watoto. Kwa hiyo mtoto alivyokuwa anakimbia, maybe mzazi hakuwa careful au hakujua anaelekea wapi, kwa sababu gari lilikuja halikuwa speed in short. Kwa hiyo dereva hakuwa anakosa to explain hivyo. Kwa hiyo dereva alivyokuwa anarudi nyuma, kwa kuangalia uangalizi wake wa nyuma, mtoto alishaingia kwenye tairi muda mrefu sana.
Na mzazi wa mtoto alikuwa maeneo gani?
Mzazi wa mtoto alikuwa maeneo hayo hayo alikuwa anahudumia. Kwa hiyo pia mtoto alikuwa anamfuata bibi yake dukani, na mimi pia nilikuwa na bibi yake baada ya gari la shule kutupita pale. Jamii kwa kweli wamereact, lakini pia tumejaribu kuwaelewesha kwamba tukio limetokea bahati mbaya, na pia dereva kweli alikuwa makini, kwa sababu hadi amenipita na kunisalimia alikuwa makini kwa hilo.
Naitwa Liliani Francis Mushi, ni mama wa mwanafunzi aliyekuja kuchukuliwa asubuhi. Gari lilikuja saa 2:19 likagonga honi, nikamwambia mtoto kimbia, gari limekuja. Sasa baada ya kama dakika 2 tukasikia ukunga. Kutoka kwa kukimbia ndo tukakuta mtoto amelala nje amefariki.
Na huyo mtoto huwa ni nani na ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa mtaa wa Simanjiro. Ni mtoto ambaye ni wa jirani yetu.
Tukio lilikuwaje?
Kwenye tukio kweli siwezi kulielezea sana maana sikuwepo. Mimi nakuja tayari mtoto ameshalazwa chini, amesha nani, amefunikwa. Yaani mpaka mimi natoka nje tayari alikuwa ameshafunikwa.
Na huyo
Kasendru ni mkazi wa Simanjiro. Ajali imetokea kama bahati mbaya tu. Ajali kama ajali haina dereva. Ni ajali tu kama ajali nyingine, ni bahati mbaya kama ambavyo inaweza kumtokea mtu mwingine yoyote. Mimi nilikuwa nimetoka dukani, nikasikia ukunga. Kukimbilia, kaja kukuta mtoto amelala chini. Mama mmoja akachukua mtandio wake akamfunika. Tukio lilofuata niliona dereva akiwa anashambuliwa, baadaye tukaamua ugomvi, dereva tukaomba apelekwe kituo cha polisi, akapelekwa kituo cha polisi. Askari waliofika wakafuata utaratibu wao wa kuchukua mwili na kila kitu. Kikaenda sawa, japokuwa inashtua kama mama, inashtua kwa sababu hata mimi na mtoto wa marika hayo, ni mtoto mdogo ambaye kwa namna moja ama nyingine inaogopesha, lakini ajali haina dereva. Na siku
Unaelekea kwenye jamii kuhusiana na matukio kama yale ambayo limetokea mtaani kwenu?
kwa kweli kama wazazi asubuhi tuwe makini tu na watoto. Huu muda ambao magari yanakuja kuchukua wanafunzi, movement kubwa ya asubuhi tu tuwe makini na watoto wetu na kuwasihi kutoka nje ule muda wa asubuhi, kuwa makini tu na watoto.
Naitwa Geoffrey Mayuyu, mkazi wa Arusha, naishi Mbauda. Tukio lilivyotokea limetokea majira ya saa 2:30 ya asubuhi. Mimi ninachoomba wazazi wawe makini kwa watoto wao wanapoenda shule na wanaocheza cheza barabarani. Mimi kama mzazi nimejifunza kutokana na hili tukio ni kwa kuwalinda watoto wetu vizuri katika mazingira mazuri yaliyo salama.
Unaelekea kwenye jamii?
Pia na kwa jamii.